Kuna watu wana dhambi.
Eh.
Yaani kuna watu wana dhambi mpaka hiki. Kinini? Hebu angalia.
Haya, wewe unasema una dhambi sijui nini, wenzako wana dhambi mpaka wanaziogofya, maana sio kuziogopa, ni shida.
Hivi ni mwanamke mwenzangu.
Wewe hebu angalia hii hapa.
Mungu mimi sina dhambi. Ya Mungu sina dhambi mimi. Mungu kama nimekosea nisamehe. Sina dhambi. Wewe.
Mimi mwenzako ndio maana mtu akiniambia una dhambi, wala sinaga muda wa kubishana naye. Dhambi mimi sina.
Haki ya Mungu sina dhambi.
Sina dhambi hata moja, mtoto wa watu. Ha.
Hatari.
Hai, habari zenu?
Salama, mambo.
Salama za kwako?
Namshukuru Mungu, wazima.
Hatujambo.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Wewe kaka anakaa wapi?
Ina maana unataka wewe umjue?
Sasa ningekuwa najua ningekuza shoga yangu. Uone nikawa namjua lakini si unajua labda tutapishana usiku au kila mtu ana hamsini zake.
Hamna, mara nyingi anatembeaga na usafiri. Naona leo tu kaamua kufanya mazoezi.
Ah, we, washameleza vizuri. Umesema?
Ukisikia gari kama umewashwa vile. Ah!
Niambie basi shoga yangu maana vitu vyangu kaka amepoa ametulia, mrefu kwenda hewani kidogo afu usema baba mwana si modo.
Ah.
Wewe hebu niambie.
Huyu kaka na mjengo wake uko hapo kati hapo.
We amejenga nyumba.
Na geti jeusi. Banda la kuku.
Oh my.
Ana hela, ana uwezo.
Hapo hapo. Hapo hapo. Ana nini?
Ana na hela. Hai.
Ana hela. Shoga yangu sikia. Mimi wewe naruka naye.
Hai.
Kama alivyo. Yaani napita naye kama kisha.
Ila ninachoshangaa anaga shobo na watoto wa kike. Yaani hata upite umevaa kaptula, umevaa nguo imekubana, imekuchonga, umefanya hanaga shobo hizo.
Wewe unamaanisha nini?
Si, yani hanaga, sijai kumuona, sijai kuona, sijai kusikia humo ndani labda anasikia ndio ukaka hapa mtaani ana mwanamke hata siku moja.
Basi mimi ndo wifi yako na mimi ndo shoga yako.
Shauri yako watakushenyenta.
Yaani habari imeisha. Ah, ila kama naziona mimi. Oya, nishasahau sasa.
Ah, watakushenyenta wewe.
Ushaanza mambo yako. Ushaanza mambo yako.
Aka
Mimi wakati natumia iPhone nabonyeza ni kucha tu zinabonyeza wewe tena.
jitahidi, kuna iPhone 16.
Ah, kama naiona halo. Shoga yangu nikipata umepata.
Sawa sawa, sija kakufanya hivi.
Ushaanza.
Abi nimekwambia tu.
Wewe haonekani wewe mstaarabu kabisa na salamu kakupa. Wewe unajua wakaka wenye mazingira hayo wanavyonata.
Na wakaka wenye ndevu na kipara huwaga ni wastaarabu kabisa kuanzia roho mpaka mwili.
Sasa.
Kabisa, sodaka.
Ah.
Halo. Kiongozi, niambie.
Hakuna cha kukwambia. Nadhani unafahamu fika kabisa wakati wa wewe kutoa sadaka umekwisha fika, lakini mpaka sasa hakuna chochote kinachoendelea. Unataka tukuelewaje?
Ni kweli kiongozi, lakini kama unavyojua kafara hii inahitajika binadamu, sio mbuzi wala sio ng'ombe useme eti uende kununua tu uchinje. Tafadhali, mimi na hakika ukinipatia muda sahihi, mimi ninaweza nikafanya kazi vile ipasavyo. Nipatie muda kiongozi.
Hatuhitaji kulifahamu hilo. Tunachohitaji kutoka kwako ni sadaka yetu. Mbona sisi pesa, nyumba, mali tunakupa kwa wakati, alafu wewe sadaka yetu hauitoi kwa wakati?
Sawa, nakuelewa. Lakini
Hakuna cha lakini.
Halo. Halo. Hey, halo kiongozi. Hey, kwema kabisa. Ah, sasa yule mtu niliokuahidi kwa kwamba nitakuletea nimeshampata tayari. Hey, nimempata. Ila sasa huyu wa sasa sio wa kiume, ni wa kike. Sawa kiongozi. Basi kama ni hivyo, mimi ni muue kabisa. Wakati huo nyinyi mnakuja, hata mtakuja kuchukua maiti, haina shida. Sawa kiongozi.